Baada ya kuripotiwa kwa mji wa Goma nchini DRC Congo kutekwa na waasi wa M23, baadhi ya madereva wa malori wa nchini Tanzania walianza kujitokeza kutuma picha zao maeneo walipo na kushindwa kutoka maeneo hayo, jambo ambalo limetufanya tufike katika chama cha wafanyakazi wa malori kupata taarifa zaidi juu ya wafanyakazi hao wa malori waliokwama huko.
Madereva wote, hakuna dereva yote ambaye amepata athari yoyote ambaye amedhurika kutokana na changamoto hiyo, isipokuwa jana kuna madereva ambao nimewazungumzia mwanzo walikuwa wametoka kule Goma na walikuwa wawili wa kampuni moja inaitwa Tristar, walikuwa wanarudi upande wa Rwanda, wakawa wamezuiwa na hao hao waasi, wakawasachi wakawanyang'anya baadhi ya vitu, lakini hawakuwadhuru. Na wale madereva niliongea nao na wako upande wa Rwanda wakiwa salama, japokuwa wamepata athari ya kuweza kuporwa au kuibiwa mali zao.
Watanzania takribani madereva 43 ambao wamenasa katika eneo la Goma kwenye parking ya Jambo Safari eneo la airport. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tuwazungumza nao ni kwamba hali zao sio nzuri, wengine wanaumwa, lakini tunaendelea kuwasihi madereva wetu waendelee kuwa wavumilivu wakati wa serikali inaendelea kufanya jitihada za kwenda kuwapelekea msaada mbalimbali.
Ubalozi wetu walikuwa na communicate na askari wa UN wa Tanzania kuwaelekeza mahali Watanzania wenzao walipo, wafanye kile inawezekana waweze kuwavusha. Kwa hiyo umetuambia tuwe na subira na tuwe na imani kwamba ili zoezi litafanikiwa.
Naomba msaada jamani.
Baadhi ya madereva hao ambao kwa sasa wameonekana kuishi kwa mashaka na kutojua kesho yao, huku wengine wakiwa wamejificha, wameendelea kuomba serikali kuwasaidia.
Tunaomba msaada wenu ndugu zangu. Kama mnavyoona hali imekuwa mbaya, hatuna mahali ya kukimbilia, tumebakiza Mungu na nyie pia mtusaidie.
Hali ni mbaya viongozi, tunaomba mtusaidie.
Maji hatuna, chakula hatuna, tunajificha muda wote tu.
Nadhani kama mnavyosikia risasi zinalia hapa, tumetoka tunatuma tu clip hii, tunarudi kujificha. Uongozi wa Tanzania utusaidie, tuna hali ngumu sana, tunaombeni msaada wenu.
Wakati hayo yakiendelea, msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Patrick Muyaya amewataka wananchi kuendelea kuwa watulivu wakati serikali ikijitahidi kurejesha hali ya utulivu.
Tunamilomba mubakie kunyumba, mushitoke, mubakie kunyumba. Tunamilomba tena mushicommettre ba acte ya ba pillage au ma vandalisme. Ya tatu, tunamilomba mushifuate bile bintu buku naona ku ba réseaux sociaux, manipulation inakuwa kabisa. Mubakie tu munyumba, mubakie tu kimya.
Habari zilizotufikia wakati tukienda mitamboni zimeeleza kwamba kundi la waasi wa M23 limeendelea kusonga mbele na linakaribia kuuteka uwanja wa ndege wa Goma, lakini hatma za Watanzania waliobaki kwenye mji huo bado hazijafahamika. Esterbella Malisa, Azam News, Dar es Salaam.